Okay, ni vyema kufahamu, unajua hii safari ya kumwishia Yesu sio rahisi kama vile watu wanavyoichukulia, na ni vyema tusikie Yesu mwenyewe aliongea vitu gani kuhusiana na hii safari, alivyoizungumza ya kwamba hiyo njia ni nyembamba, jitahidini kuingia kwa mlango mwembamba, na njia ni nyembamba inayoelekea uzimani, na wachache ndo wanaiona. Alafu Mungu anasema anaangalia mioyo. Ukisoma kwenye Mark chapter 7 verse 6 inasema, akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, hiyo iko katika Isaya 29:13, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo unafanya nini, ndio anaangalia. There is a lot that you can do kwa kinywa chako, kwa viungo vyako, kwa mambo mengi, lakini kama moyo hauko na Mungu, kwa Mungu hakuna kitu kimeingia. So watu wanaweza kukusanyika kwaya kubwa, wanaimba hapa, wanaenda Mombasa, wanaenda Nairobi, yani wanaenda nationals, na wakifika pale, tumeenda hiyo safari yote tukimwimbia Mungu, lakini wanatafuta kikombe. Hiyo ni yao, wanaimbia wapate kikombe, na wakirudi hapa, hey, sisi tumeshinda, tulipoenda nationals tumerudi na kikombe, kwaya yetu ndio imeongoza. Hebu niwaambie pale, kweli Mungu yupo kweli pale, ila mmefanya mkafanya mazoezi, mkafanya ngoma, mkafanya kila kitu, mkaridhisha watu, lakini Mungu aliangalia. Sasa hii swala la umeuliza gospel dance inafanyika sana. Haya, mnachukua wimbo wa mtu fulani aliyewimba mzuri kabisa, yeye mtu mwenyewe alichukua muda katafuta Mungu akautunga wimbo wake, unabariki, umeweka pale, alafu nyinyi mna dance nao, mna dance nao, mna dance nao, wala hamuimbi, mna dance hivyo, mnacheza kabisa, mnamaliza. Sasa pale mkiulizwa, mnasema tulikuwa tunamtukuza Mungu. Sasa swali ni anayeimba pale ni nyinyi au ni yule mtu? Kwa sababu nyinyi hamwimbi, mnafanya kucheza tu. Na who is worshiping God between the singer katika memory card ama CD ama wherever yuko? Hapo tunapotazama, tunatazama wimbo wa mwimbaji fulani. Ni nani hapo sasa anatukuza Mungu? Ni yule anayeimba au ni nyinyi mnao dance? Now hapo sasa swali linabaki liko hivyo, na Mungu akiangalia atareward nani? Atareward haya maneno huyu mwimbaji ananiimbia kutoka kwa memory card ndio ananigusa, ama that particular time anaangalia hawa dancers vile wanavyo dance ni wabariki, which is which? Na mioyo yenu saa hiyo mnao dance iko wapi? Kwa sababu utaokota vijana ambao hawajaokoka, yani wako tu hata hawana muda na Mungu, wako katika mambo yao hivyo, na wanakuja kanisani wakingojea muda wa dance. Na wakati wa dance watapanda. Walifanya mazoezi kweli kweli, wameokoka hawajaokoka, but they really practiced ku make sure kwamba hii kitu tutaiperform vizuri. So you unawapandisha madhabahuni and they do that. Mungu akiangalia atasema nini? Watu hawa hukaa madhabahuni pangu wakiniabudu kwa viungo vyao, lakini mioyo yao iko mbali. So kwetu sisi tunaweza kujiridhisha tukasema, church tuko na vijana wengi, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tuko na vijana wangapi? 30, wasichana 10, wavulana 20, and we thank God. Lakini Mungu akiangalia katika vijana 30 ulionao kanisani, ni wangapi wana Mungu ndani ya mioyo yao? Unakuta ni wachache waionao hiyo njia nyembamba. Na mahali hapo tunataka kufikia ni kwamba God wants worshipers watakaopanda. Mimi nafikiri niliongea wakati mwingine nikasema madhabahu haya sio jukwaa, ni madhabahu ya kupokea mambo kutoka kwa Mungu. Anything that should happen madhabahuni inastahili uhusiane na Mungu, kwamba Mungu anazungumza. Kwa hiyo kama madhabahu itakuwa ni watu tu hawamjui Mungu, wameshinda katika mambo yao, so long as ni youth katika kanisa letu wanapanda madhabahuni, then that is misuse of the altar, inatumika vibaya. Ndio maana tunasema Yeyote anayehudumu madhabahuni anatakiwa awe na muda na Mungu, ajitakase, atafute muda na Mungu. Hata mhubiri atafute muda na Mungu, ajitakase maisha yake, apewe neno na Mungu, alete, kwa sababu akisimama pale watu wote wameketi wanasikiza nani? Wanasikiza Mungu, wanataka kusikiza Mungu anaongea nini. Kwa hiyo kama anakuja na vitu vyake ambavyo si vya Mungu, hajakuwa na Mungu, sasa pale it is so unfair to the audience wanaosikiza. Same applies to wale vijana wanapanda. If what they are presenting ni presentation tu, ni performance tu, wala haitupi muda wote wa kugusana na Mungu, kwa sababu kama ilivyo matumizi ya madhabahu. Matumizi ya madhabahu ni kutuleta sisi tumkaribie Mungu. So if you do anything madhabahuni na haituongezei anything, it doesn't add value in our spiritual lives, then that is a wastage of time. Kwa sababu utafanya kitu ambacho hata Mungu ameweka kisogo hapo siko. Na alafu tunakaa hapo tunasema, Mungu anatuhudumia. We lie to ourselves, tunajidanganya wenyewe. So kama ni vijana wafundishwe kumjua Mungu, watafute Mungu, wakipanda hapo waimbe kutoka mioyo. Kama ni talanta ya uimbaji Mungu amewapa, wapande hapo, tusikize, tupate ujumbe, tubarikiwe kutokana na huduma yao ile wanayoifanya. Kama ni kwaya pia wanapanda watuhudumie, hawana tofauti na mhubiri anayesimama kuhubiri, because kile unakileta madhabahuni ni kutuambia kwamba now this is what God is saying, kwa sababu madhabahuni ni outlet ya vitu vitokavyo mbinguni. Ndio maana mtu wa madhabahuni anastahili kuwa makini, asilete vitu vya akili yake. Hii kundi limeketi hapa, limevaa vizuri, limeoga, lije liketi, lijengwe rohoni. Alafu nisimame hapo naongea vitu ambavyo si vya Mungu. Alafu mimi nitajiita kuhani, kwa sababu ukipanda madhabahuni umechukua nafasi ya kuhani. Wama unaimba umechukua nafasi ya kuhani. Unawaambia hawa watu listen to what God is saying. Kama unaimba pale, kama unaimba shairi, kama una anything you do there. Kwa hiyo kama unajua hii jamani haina uhusiano na Mungu, stop it. Ngojea stadium pale, upande jukwani, upresent vitu. Lakini hapa si mahali pa kupresent. It is so sad kuona kuna mtu mwingine, mchungaji mmoja alitengeneza crusade hapo mtaani. And then he picked a certain boy ambaye ni mwimbaji tu wa kidunia kwa sababu ni wa eneo hilo, akasema tunataka kukuza vipawa. Kuna kijana wetu hapa naona ni mwimbaji, namuita hapa jukwani aje aimbe. Jamaa hajaokoka lakini aimbe eti anataka kuchipuza vipawa. Unachipuzia nani kipawa? Huyu kijana kama hajaokoka definitely anatumikia Mungu yule mwingine. And here you are unampa platform umsaidie shetani kujigamba. Kwa hiyo I'm not against gospels, dance and whatever, but make sure kama maandiko yanavyosema, whatever you do, do it unto the glory of God. If you are sure there is a way that thing is glorifying God, then ni sawa, go ahead and do it. Lakini ukweli kama hamna, ni hivyo tu, ili tuweke vijana kanisani. As much as tunataka tuwe na vijana kanisani, lakini tunawaweka wawe wengi kanisani waende wapi? Swala ni waende mbinguni. Sio tu sifa kwamba tuna vijana wengi kanisani na mbinguni hawaendi. Sasa heri niwe na watano ambao wamebeba Mungu ndani ya mioyo yao na waingie mbinguni, kuliko niwe na 50 ambao ni vituko tu, yaani hawaendi mbinguni. So at the end of the day kuwa kanisani tunataka kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu anasema hii njia mujitahidi kuingia. Don't assume things. Usichukulie tu vivi hivi. Jitahidini kuingia, haiingiliki rahisi. Ndio maana tunataka tumtafute Mungu. Anasema tumtafute kwa bidii. Ukisikia bidii inahusishwa pale, ina maana ni safari, sio vile lele mama watu wanavyofikiria. So let's be serious katika hii maswala. Tumeamua ni Mungu. Heri tukae bila, lakini wawili watatu ambao tuko nao they are going to heaven, kuliko watu wengi ambao hakuna mahali wanaenda. Na hiyo ndio shetani anataka ni jaze mambo kanisani, tujijazie watu ambao hata tutaambiana habari ya mbingu. Tuko tu tumejaa tele, na tuendeleze hivyo. Lakini tuelewe kitu kimoja, mlango ule tuliozungumziwa haujawahi badilishwa, ni ule ule, ni mwembamba. Tutafakari, kwa nini Yesu akasema huu mlango ni mwembamba? Kwa nini Yesu akasema hii njia ya kwenda uzimani ni wachache wanaoiona? Hivi mimi ni miongoni mwa wachache? Kwa hiyo tuwe makini. Heri tuwe wachache ambao tuna Mungu.
Amejaa ndani yetu kuliko kanisa imejaa watu ambao hawamchi Mungu, wamevutiwa. Sasa hivi unaona tunaruhusu mambo madhabahuni so that we can attract, ili tuweze tusiwapoteze vijana, tusiwapoteze watu, turuhusu mambo. Ukimwona ndugu amekuja katika hali fulani, usimkemee, unaweza ukampoteza. Ijulikane ya kwamba jamani, njia ya Mungu ina misimamo yake, and it has to be taught to you. Uelewe ya kwamba umeamua hii njia ya Mungu, basi hapa kwa Mungu hivi na hivi na hivi ndio watu wanakaa. Ukikasirika ujiondokee, unaenda kujipoteza mwenyewe. So you have to conform vile ambavyo umekuta Mungu anazungumza. Kwa nini tumfanye Mungu kana kwamba yeye hana misimamo yake? Sasa tunajiokotea, tunavuta ili hii safari ya Mungu iende vizuri. Leteni. Na ndio sababu sanduku la agano lilipokuwa linatakana kubebwa, wakaona na hii iliandikwa ya kwamba sanduku la Bwana liwekwe kwenye fito na ziwekwe kwenye mabega ya nini ya makuhani, libebwe hivyo. Lakini si kuna njia ya haraka, ikitwekwa mkokoteni ivutwe na ng'ombe na mambo yanakuwa rahisi. So akasema wakaandaa kati, andaa mkokoteni, wekeni kitu hapa ng'ombe ivute, kwa nini kuteseka hii yote? Sasa wakati ng'ombe imeanza kuvuruta na ni kinyume cha Mungu, Mungu akasababisha ng'ombe akajikwaa. And that person Uza akakimbia kwenda kufanya ni kushika kuliokoa, akapigwa pale. So hiyo inatufundisha ya kwamba Mungu akishasema kuende hivi ni kuende hivyo, huwezi kuisaidia mpaka wakati ambapo walipojua huyu Uza amepigwa nini, wakarudi back to the drawing board kuangalia Mungu alisema hili sanduku linastahili libebwe vipi. Akasema wakaona linastahili libebwe na makuhani, iwekelewe kwa mabega, na hivyo ndio ilienda na hakuna mtu alipigwa. So jamani, njia za Mungu hatuwezi kuzisaidia, hata teknolojia ije. This is what we are doing today, we are trying to tufanye vitu viwe rahisi, tufanye vitu viwe rahisi. Yeah. Lakini tutajifanyia sisi vitu viwe rahisi na mwisho wa siku havitakubalika.